Njia pekee ya kuachana na unayempenda ni kumruhusu aende kwa anayempenda. Ruhusu tu aondoke ili akaanzishe maisha yake, kwa sababu kuendelea kubaki kuwa na wewe ikiwa hakupendi wewe unampenda ni kulazimisha upendo.
Daktari Love anabeba machozi ya mtaa mzima.
Wewe Manyakenda. Hebu acha mambo ya kitoto bwana. Nenda nje nizungumze na shemeji yako.
Karaka pao. Uzungumze na shemeji yangu. Shemeji yangu wewe, shemeji yako wewe. Awe, jitanganye.
Unasemaje?
Usiogope na wewe, lala hapa. Kile unachoogopa nini sasa eh?
Manyakenda unasemaje? Hemu sikia. Kuwa serious. Huu tunaleteana ni utoto. Yaani haiwezekani mimi namleta demu wangu ndani afu wewe unaona kuja unamla.
Uliacha kupiga makelele, huu mchezo hauhitaji hasira. Ulilianzisha wewe, mimi nalimaliza. Kumbe mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu mchungu we. Aha. Ah, usipige hata makelele. Wewe ulianza.
Lakini ilibidi uangalie na mwanamke mwenyewe. Ona, mimi sijai kumgusa hata siku moja. Huwezi amini yani. Leo ndo nimemuita imani nije niichape. Leo ushaniwahi. Vitu gani unafanya?
Ndio maana kali kwa kama nitunzia mimi. Hey, wewe katamu nduli. Afu kanajua kunyumbulika, si katoto kawa. Wewe ni msalamu eh? Hey, unaonekana usoni wewe ni msalamu. Umechezwa ngoma ngapi? Duli, wanawake wa pwani wanaonu. Yani usiulize kama ulikujawahi kukalaka, nitakusimulia. Usio.
Hey! Natosha wewe. Sikia. Manyakenda, kuanzia leo tusijuane. Usinijue nisikujue. Beba vitu vyako ondoka, katafute pa kuishi.
Unanitisha. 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 Unanitisha mimi? Ah. Mbona vitu vyepesi nilikuwa navisubiria kwa muda mrefu, umenirahisishia. Mama mtu hana chochote huyu. Yaani ana kitanda hiki ndo analingiaga huyu. Kitanda tuna vichaga. Ni vitanda tu. Hana chochote. Mama mtu, tubebe kigodoro chetu tukaanzishe maisha sawa? Eh, unyumbulikaji wako ni kuache kwa tuli naumwa. Tupepe godoro.
Kelele za nini? Acha ubedui from Sobibo. Au vipi? Wewe unatokea wapi?
Natokea huku naenda nyumbani.
Ona zura zura ovyo. Wewe hujaambiwa hapa mtaani kuna magangster. Kwa hiyo wewe kuko mgeni yani, unakamba mguuni ile, unajizurulisha tu kutafuta mabwasi ndio.
Hii unajikuta nani? Unapita kwenye mazingira waoni tumepoa kiaina hapo unapita pita tu. Wewe vipi?
Wewe standia mazingira yetu hayo hapo kabla mambo hayajawa mengi.
Leta tambo hiyo. Leta tambo langu wewe.
Afu wewe unaonekana mzuri kabisa, afu unajipitisha pitisha, kikontable kabisa umejazia. Oa, mzungushe kwanza.
Geuka. Sema mchumba uchelewe kuwa na UTI, maana nyinyi wadada wadaa. Kimoja chali. Tembea. Sasa sikia mwanangu, tambo hili hapa. Tukaishi nalo.
Hayo matambo unajua. Afu najua katika mazingira ya mihangaiko wote tumepiga kisobibo. Chelewa. Nenda kauze 50 yako 50 yangu. Sasa leta ugangster. Afu utanijua mazingira ngilotoka mimi, mazingira kidoksi.
Ah mwanangu, mimi tena nishai kuvushaga siku moja mwanangu.
Pita.
Yaani hapa yenyewe mimi sielewi. Mapenzi yamezidi kichwa, kichwa kimezidi mapenzi. Oya epi, popote ulipo. Oya yeye nakupenda sana. Oya from Sobibo, Kibadei, Kibadeko, Mamtu, I love you. Balababa.
Unajua Muna, kwa hili swala ninavyoliona, naona ni bora tu tuwashirikishe wazazi wako, kwa sababu itafika muda atashindwa kukusaidia mimi mwenyewe.
Sasa wazazi wangu wanaingiaje kwenye maisha yangu binafsi? Mimi sitaki wazazi wangu wajue chochote kuhusu hili swala. Sitaki wajue imekuwaje kutoka kwa mume wangu mpaka kuwa hapa kwako. Wewe kama umenichoka niambie, sawa? Kwa sababu mimba sio ugonjwa. Kusema nimeibeba kichwani, nikitembea watu wote watakuwa wanaitizama. Ama mimba hiyo inifanye mimi nishindwe kufanya majukumu yangu. Wewe tumia tu kauli kwamba Muna nimekuchoka nyumbani kwangu, ila sio sijui tuwashirikishe wazazi sijui nini.
Sijamaanisha vibaya, ila nakwambia kwa sababu mimi hapa niko mwenyewe, na likitokea la kutokea nitakusaidia vipi?
Kunisaidia nini? Kwani mimi ni mlemavu mpaka unisaidie? Au kukaa hapa kwako ndo unahisi kwamba umenisaidia kila kitu kwenye maisha yangu? Wewe kama umenichoka sema, na akufukuzia kwambie toka. Maneno yako dhahiri yanaonyesha umenichoka nyumbani kwako. Nitaondoka, usijali.
So kwamba sipendi kukuposti, tatizo simu yangu. Ndi. Mi sio mbaya hivyo, tatizo simu yangu. Simu yangu yo, kuna muda ina maajabu. Ili unaweza kuweka nyimbo ya Zuchu ikagonga taarabu. Hiyo ndo simu yangu. Njia nyingine ya kumwacha unampenda ni kumruhusu aende. Yaani kama unampenda alafu yeye hakupendi, mruhusu aende. Kwa sababu kulazimisha mtu asiyekupenda akupende ni kulazimisha kidonda kilichokauka kukitatua tena. Unalazimisha vipi mwanaume au mwanamke asiyekupenda wewe kuendelea kuwa naye? Nawapa kodi wapendanao wote, nawapa kodi. Kumgundua mwanaume au mwanamke asiyekupenda ni matendo tu. Kama mlikuwa mnachati kwa kutwa mara 7 mara 8, ikakata ikafikia mara 2, upendo umeisha huo. Kama neno nakupenda alikuwa analitumia mara 8 mara 9 kwa siku nzima, analitumia mara 1, imeisha hiyo. Upendo unakaa mara nyingi sana, lakini kuondoka unaondoka mara moja tu. Anayekupenda kumjua kama anakupenda ni pale ambapo akionyesha upendo kwako, na kumjua kwamba hakupendi ni pale ambapo utaona kwa akili yako kwamba huyu mtu kaondoka. Kwa hiyo nawapa syllabus wanaopendana. Na ukitaka kuachana na mtu ambaye unahisi hakupendi, njia pekee ya kuachana na unayempenda ni kumruhusu aende kwa anayempenda. Ruhusu tu aondoke ili akaanzishe maisha yake, kwa sababu kuendelea kubaki kuwa na wewe ikiwa hakupendi wewe unampenda ni kulazimisha upendo, na upendo haulazimishwi. Utakuwa unasikiliza nyimbo za mapenzi za maumivu mpaka utakoma. Sasa ya nini yote? Kwa nini usisikilize nyimbo kama za Diamond? Bora ni enjoy. Kupenda unapopendwa, usipopendwa achana napo. Maisha hiyo. Mkishindwa njoeni tunywe pombe, kwa sababu pombe nayo inaongeza upendo, upendo ambao unautengeneza kwenye akili unafika kwenye miguu, ukifika kwenye kiuno imeisha hiyo.
Doctor. Love, macho yao yananitafuta.
Ah, nani tena?
Ulizani utanikimbia lakini wapi? Lakini wapi? Umeulala chuya. Utamu. Nataka utamu.
Chimami, yani hadi nyumbani sasa. Vipi, mbona sikuelewi wewe?
Kwa hiyo wewe ulivyonikimbia pale nyumbani ulitegemea nini? Ulitegemea mimi sikutafuti, siwezi kukupata au vipi? Wewe unanichukuliaje kwanza?
Sikiza nikwambie. Yaani hichi unachokifanya ni unakoroga uji kupata wali. Unazingua. Hivi unajua goma la pili hapo mtaa wa pili na baruza. Alafu unachotaka kufanya nini hapa?
Kwa hiyo kama mwanamke uituma ujimalize chumbani. Ungekaa ungetulia yote asingekukuta. Yaani mimi hata kugasi singekugasi. Tatizo umenipa vitu vyangu ndio maana napagawa mtoto wa Kizaramo.
Sikiza nikwambie. Yaani jana ulinikosa kosa mtani kwako kuniingiza geto. Nikakutoroka kwa akili yangu nilivyoumbwa. Afu leo tena umeniibukia mtani bila kuwaza kwamba mimi natoka na shoga yako pale umekileta hapa bila kuwaza mimi nina mke ndani. Mjishikilie wewe, hata kama ni upwiru sio kama namna hiyo. Yaani unauforce kama ni mali yako bana, kwamba uliwekeza sehemu.
Usinipangie cha kuposti my dear. Usinipangie. Tunaingia ndani hatuingii.
Nishakwambia toka jana nilikupa escort tu. Ile escort nisingekupa ungeleta dharau. Nimekupa escort tu. Haya, mfano ningekubeba mgongoni nikwambia hey, safari tunang'oka wote. Hapo escort tu umepewa tayari unakuwa kama hivyo. Angalia wewe, kuna vitu vya watu utauponza wewe. Mimi na wewe nisikilize, hebu nishikilie.
Naomba niingie.
Iko hivi. Na kuomba kuwa na stara. Yaani hata kama wanawake wenzako uwaga wamefundwa. Hata kama machepere vipi wao kala somo. Wao wamefunzwa vipi kumwibukia mwanaume kama anataka kumpiga robbery? Umefundwaje? Nenda nyumbani, mimi nakuja na mtu.
Siondoki, sitaki kusikia bega kuondoka. Unafikiri ulivyonidanganya kule hapa tena utanidanganya? Sidanganyiki. Yaani hapa siondoki. Ukitaka niondoke basi hapa nimetoka ndani mwepesi, mtoto wa watu. Ndio nitaondoka.
Ushasikia mwanaume anapewa kesi ya kubaka? Wewe pia unatafuta kesi. Hii kesi, yani unaforce mzigo pasipo muda wakati na yani wakati maalum. Yaani wewe muda unaforce mzigo sio wakati maalum. Alafu unaelewa mazingira haya. Acha kunimwagia bana mchele kwenye kuku bana. Hapa unapiga kelele tu hivi, shukuru Mungu. Majirani hawapo, ni mchana. Ila ingekuwa usiku hapa tusingeelewana. Nenda nyumbani, mimi nakuja.
Sawa, mimi naondoka. Naondoka, narudia tena. Lakini ninavyoondoka hapa, yani unafanya mambo yako dakika, yani zisichukue hata dakika 5 zisifike. Ushafika pale nyumbani. Hujaja. Mimi usiku natinga timu nakaa hapo. Huyo Aisha Chogo akija atanikuta hapo. Hao majirani zako wanaopenda kupika nje watanikuta hapa nimekaa. Sijui kama mkeo atakuja ghafla hapa nyumbani kwako, mimi atanikuta. Siogopi kitu chochote. Siogopi dudu wala menti.
Mbona nisikilize. Umeona hiyo habari ya usiku? Tena usiku ndo usithubutu kabisa. Vyumba vyote hivi hapa vina watu. Hakuna chumba ambacho kiko empty hapa. Watu wako po. Sasa usiku unavoika mbariga zako hapa, yani kwamba utatibua mtaa mzima, kesho gazeti la olouza la picha yangu. Sasa hizo staki. We nenda, nishakwambia nakuja. Habari ya kuja usiku hapa, alafu tena we mwanangu usimwongelee Aisha Chogo kwenye haya. We nenda, mimi nakuja.
Vipi sasa unanipita hapa na unaona nimekuandalia chakula? Tena nimekuandalia chakula kizuri kabisa unachokipendaga.
Oh. Mimi nimeshakula nilipotoka. Kwa hiyo sihitaji chakula. And by the way, kuanzia leo naomba usinipikie chakula. Nitakuwa nakula huko huko.
Hivi unakisikia unachokiongea? Umekula chakula ulipotoka, si ndio? Kwa hiyo mimi humu ndani umeniweka nifanye kitu gani? Au hiki chakula nile peke yangu, si ndio? Sasa hivi naona unaanza kunipanda kichwani. Tutaharibiana siku humu ndani leo. Yaani hulali mpaka ule.
Katika maisha ukishaangusha sindano gizani hutaipata tena. Lazima uwashe mwanga ili uweze kuipata.
Huyu vipi? Mbona simuelewi?
Mama, nakupa dawa hii. Nimevunja viungo vyangu vyote afu sisi ni wale tuliochanganyikiwa. Mwenzako nishaoga makaburini mama. Nishavunja viungo mchana kweupe, watu wananiangalia hata siogopi. Na ujasiri mimi wewe, ngoja nikupe dawa kwanza afu utanishukuru na sitaki unipata mia. Nataka bwana umshike hasa.
Wewe nikwambia nini kuhusu hiyo mimba? Kwa mimi chizi sina akili sio? Sasa kuanzia leo fanya mambo yako na mimi nafanya mambo yangu. Pita hivi.
Hapana Pablo, naomba unisamehe. Nimefanya hivyo kwa ajili yako.
Mimi siwezi nikakuelewa, fanya mambo yako bwana. Mimi ni mwanaume, ndio maana nakwambia hivi. Kwa mimi nina akili sawa sawa sawa.
Naomba unisamehe.
Hapana, naomba unisamehe Pablo. Nimefanya hivyo kwa ajili yako. Ni kwa sababu nakupenda na unaona maisha yako.
Wewe unaelewa kweli?
Oya, safi. Hizo hapo hizo. Huo ndo wanaume. Yaani ukisikia mwanaume mashine, mwanaume mashine ndo hivyo hivyo. Yaani unapachika alafu unataka kuhudumia kile ulichokipachika. Sasa yeye kaleta dharau. Yaani kile ambacho umekipachika unamwambia sikitoe, kakitoa. Maana yake hizo ni dharau. Hata ulivyomwacha umefanya amana. Yaani mtu yoyote ukimwambia hiki kitu anasema ha, yeye mwanaume kashindwa kusikiliza, kwa sababu jukumu la mwanamke ni kumsikiliza mwanaume wake, yani kumtii. Mungu kamuumba mwanamke kutii, mwanaume kupenda. Yeye kabadilisha, kaeka upendo kwake, kutii kakupa wewe. Sasa huo ndo wanaume. Yaani wanawake sasa hivi ndo walivyo, wanashindwaga kutii wanaume zao, matokeo yake ndo yanakuja haya. Safi, ngoja nikampe elimu hizi hapa.
Dr. Love, wanakudharau, lakini macho yako yanaona machungu yao. Dr. Love, shujaa bila taji.
Za saizi
25 kwa 30.
vipi bwana wetu yuko?
Unasemaje? Mume wetu gani? Yaani mume gani ambaye mimi na share na wewe? Na tangu lini kwanza mpaka unaniuliza wa ushenzi wako, wewe mshenzi wewe. Mwangalie sura lake ilivyokuwa kama kopo. Nyoo, sikiliza nikwambie, mimi kushare na wewe ni habadani. Ulivyomtaka ule bwana, nimemwona nikuachie mazima. Sawa? Tembea naye wewe, si unaona na faidi? Haya, mchukue sasa, zurura naye kote katika mtaa, uwe wa kwako wewe. Fala wewe. Sikiliza nikwambie. Kwa muda huu ninamsubiri mwanaume wangu wa peke yangu. Sina muda wa kushare share. Namsubiri haje tu enjoy maisha. Si umenielewa Sogodo?
Angekuacha peke yako angekutembea naye cha utamu.
Sasa tembea naye atakapo connect Davis ndo utajua hapo hapo. Kumbe unanichukulia poa mama, wewe unajua vizuri. Wewe nitakufurahisha umwaka. Sasa tembea naye nikuonyeshe show mimi ndo nani. Tunanizoea kijinga wewe.
Haya, endeleeni kutembea na mezenu. Wasujudieni, wasubilieni majumbani. Ila mimi mume wa mtu kwangu ndo mzuri. Ndo mtamu vipi?
Kwenye hapo kwenye mume wa mtu kwako mtamu na kuomba. Hey, tembea na wanaume wote kijiji kizima, ikiwezekana hata baba wangu mzazi. Ila sio mwanaume wangu mimi Tini. Si umenielewa? Nikikukuta muda wote na saa yote ndugu yangu utanipa kesi. Kwa sababu unapokuona hapo unishindi kwa chochote. Umeona, sio kwa mieleka, sio kwa ngumi, sio kwa jetri wala Jackson. Na yaweza vizuri binti. Usinichukulie poa. Wewe niangalie hivyo hivyo. Na uso wako ulivyokopo kama kopo ile jana mke chawi kabisa wewe. Lione kwanza. Ndio maana hakutaki. Kwa sababu ungekuwa anakutaka ungekuwa ushaolewa. Utaendelea hapo kutembea na bwana za watu fala wewe. Nyao.
Umekosea sana, yaani sana.
Nimefanya hivi kwa sababu yake. Hakuweza kuilea ile mimba. Na ndio maana nikaitoa. Na nimefanya hivi sio kwamba simpendi. Ni kwa sababu nampenda sana.
Kwanza jukumu la kupenda hajaumbiwa mwanamke. Mwanamke kaumbiwa kutii. Jukumu la kupenda ni jukumu la mwanaume, ila wewe umeingilia jukumu ambalo sio la kwako. Hilo kosa la kwanza kubwa sana, yani bonge la kosa. Kama yeye alikwambia usitoe mimba, aliyeweka mimba, lakini wewe umeshindwa kumtii aliyekupa mimba, kosa kubwa. Wanaume wako wachache sana wanaokubali mimba. Miongoni mwa hao wanaume ni huyo mwanaume uliokuwa nao, lakini wewe unaonekana umesikiliza kitu ambacho hakukutakiwa kusikiliza, au ndo umekaa na mwanamke mwenzio mmeshauriana, vipofu wawili. Hakuna ushauri kwenye mahusiano. Mahusiano yanayoshauriwa na akili yako wewe ulioanzisha hayo mahusiano. Sasa kama ulishirikiana na huyo mtu ambaye sio mwanaume wako, umefanya makosa kubwa sana, na ndo tatizo la wanawake wa sasa. Mimba mnaiona kama kidonda, yaani mkipata mimba mnaona kama mnachuruzika.
Bila mimba wewe usingepatikana. Nyama.
Huyu ni Daktari Love, kwenye kona za giza anawasha mwanga. Walimdharau sasa wanamtafuta, moyo ukiungua unampigia mara moja. Daktari Love, Daktari Love, Daktari Love anabeba.
Sasa hivi nipo na rafiki yangu, naishi naye hapo, lakini unaweza ukaja muda wote ule. Aya, sawa baby, basi baadaye. Muna! Muna! Umesikia sasa? Mimi natoka. Na kuna kitu nilitaka nikwambie. Nina mgeni wangu anakuja siku mbili hizi hizi. Kwa kile chumba tunacholala pamoja, unatakiwa utoke, uhamie chumba kingine.
Sawa.
Baadaye.
Usione naishi hivi. Mimi nishaishiwa maisha hapa yenyewe. Ndio maana naishi kidoksi, naishi kikabei sana yani. Epi kashani asili kiakili mpaka hapa yenyewe nisielewi nifanye nini yani.
Tusikitike kidogo. Unakosea sana sana. Unafanya makosa makubwa sana. Chagua kuishi maisha kabla maisha hayajachagua kuishi na wewe. Babu, oya mzee baba, maisha yakichagua kuishi na wewe utashindwa kuyaishi hayo maisha, na ndipo maisha yanaamua kuonyesha maisha yake. Kuna watu wapo katika jamii yetu wameathirika na ugonjwa wa ukimwi, lakini ukiwaona wamechagua kuishi, wanaishi. Na kuna watu hawajaathirika na ukimwi lakini wamekonda, hawajachagua kuishi maisha yao. Chagua kuishi maisha, halafu maisha yataishi na wewe. Ila ukiyaruhusu yachague hayo, yani hayo maisha yachague kuishi na wewe, babu, oi, oya familia, utauchamba ulembe ukachambika. Hey.
Sasa maisha mimi ndio sitaki nikalilike sasa. Ndio maana nimeamua mimi watu wanifanyaje wajue kama mimi nafanya hivi yani. Nawazilishia yani kwa mimi nishapinda.
Ah, umepinda. Sasa kilichopinda kunyooshwa ni rahisi sana kuliko kilichonyooshwa kupindishwa. Wewe umepinda, watu wanajua kama umepinda. Sasa kimbembe kinakuja kwa watakao kunyoosha. Kuna mwingine atakuwa amekasirika akawa anakunyoosha, na kuna mwingine hajakasirika akawa anakunyoosha. Hawa wanyooshaji ndo wana matatizo na ndo watakaotengeneza tatizo kwako. Sam, chagua kuishi ndugu yangu. Tumechaguliwa kuishi. Mungu katuleta duniani tuishi. Tusifanye sababu ya kufanya wenzetu kuto kuishi maisha waliochagua kuishi. Kama wewe umeishi, hayo ndiyo maisha yako, kuishi hivyo, kutengeneza tatizo kwa wenzako. Watu unaotengenezea tatizo wakifika kiwango cha mwisho cha kuvumilia, watakuonyesha. Kichupa chochote kikijaa, hata kwenye mapenzi, kichupa kikijaa unafanya chochote. Sasa wewe endelea, afu utaona matatizo atakayokukuta. Nyama.
Unajua nini dokta? Yaani kukusikiliza wewe sawa sawa tu kusikiliza pombe.
Leo hiyo, leo unajisahau Sam, unajisahau leo, unajisahau. Mwanzo ulizungumza hivi hivi kipindi uko na Epi na ukasema oh, pombe zako hazileti faida yote, na ukarudi tena kwangu kutaka msaada kupitia pombe hizi hizi ninazokunywa. Oya Sam, mazoezi ya vita ni magumu kuliko vita yenyewe. Acha kuchezea na walimwengu. Walimwengu akichoka, mama angu mwanamke hawa binti Abdalla Moshi watakufunda. Ogopa sana kufundwa na walimwengu, wanafunda kweli kweli, anaona funda kwenye kiwango cha flyover. Nyamama.
Eti walimwengu watanifunda. Nimeonyesha kwa walimwengu hapa yenyewe. Tuna mimi wali nazi sio walimwengu. Nitawanyosha. Yeyote nimkuta njiani halali yangu. Hayo wa kike wa kiume bala baba.
Unajua mwanaume unanikwaza sana.
Ni siku ya ngapi leo hujala chakula cha humu ndani? Mtoto watu najihangaisha, napika, napakua, na kuwekea lakini huli. Naongea na wewe unageukia pembeni. Inamaanisha nini? Kwa mimi mjinga eh? Nikuandalia chakula kila siku na kuhangaikia. Mwanaume wangu ukirudi ule chakula. Afu tena wewe bado unakipita. Inaonesha kabisa umeshapata kimwanamke huko nje kinakuzuzua, si ndio? Kwa hiyo unanitikisia kichwa, si ndio? Yaani sijui nyinyi wanaume mpendweje. Mtoto tu nimekupenda, yaani mpaka nimeamua kabisa nikubebe na mimba. Lakini wala uwazi.
Shemeji huyo.
Naam chef.
Mambo.
Poa za kwako.
Salamu, umetoka wapi huko?
Ah, nilikuwa na washikaji hapo napiga piga story, sasa ndo naingia mtaani sasa hivi.
Kwanza shemeji, nikikuangalia hapo, wewe ni handsome boy. Yaani unatakiwa matunzo fulani hivi. Mimi naona shoga yangu anakufubaza. Mimi nakununulia kiatu na hivyo viboxer kwangu kawaida, ni kama hela za chai, t-shirt, kunyoa, sio unavaa vikofia vya ajabu. Jiweke kwangu pendeze, afu siku hizi mjini hapa akili, sio mapenzi. Mimi nakupenda, afu nina hela. Yaani kila kitu unachotaka nitakupa.
Yaani Rama, kwanza ondoa shaka. Hilo swala mimi kumwambia shoga yako kwamba eti wewe unataka kuingia kwenye masuala mimi siwezi kulifanya. Ni upuuzi. Siwezi kuongea. Na kingine, yani kama vile ipo kwenye akili yangu. Muda mwingi sana nilikuwa nakufikiria. Muda mwingi sana nilikuwa natamani kukwambia ni kwamba kuna kitu kwenye moyo wangu kwamba nakupenda. Lakini nilikuwa naogopa. Yaani wasiwasi ambao wewe unao kwamba mimi nitamwambia shoga yako na ndio huo ambao mimi nilikuwa nao kwamba wewe unaweza kumwambia yeye. Ila kusema ukweli, nakupenda sana Rahma.
Oh, kumbe. Sasa shemeji, mbona ulikuwa unakaa nalo, mtakuja mfe. Sasa ingekuwa sikufikiria hapo, ningekosa hivyo vitu. Cha msingi mimi nipende tu. Pesa sio kitu kwangu. Hivyo vitu vidogo sana kwangu shemeji. Una simu hapo nikupe namba zangu, maana simu yangu imeacha chaji.
Usijali, mimi lazima nitakuprove, nitakuonyesha jinsi gani Mungu ameniumba.
Make sure unanipigia shemeji. Tumia hela ya vocha, ukanunue na t-shirt kidogo, maana nitakuita sehemu tukamiti au vipi? Okay, bye.
Sawa. Na wake bwana. Yaani kule mpenzi wangu amekaa na muamini kabisa. Kwa mtu mwenye mshenzi tu.
Kwa mimi naongea ujinga hapa mpaka unanicheka.
Umeshamaliza? Okay. Mimi nimechoka sana. Naenda kupumzika.
Poa vipi hapo wenyewe?
Safi brother. Laini za Voda hapa nasajili Yasi Airtel.
Au vipi? Nisajili ya Tigo hapo.
Ya Tigo. Haya sawa brother. Nisaidie kitambulisho cha NIDA brother.
Oya babu, cha NIDA cha nini? Kwani mimi ndo makazi au nataka laini? Mbona kama hivyo? Wewe sasa sajili laini wewe, sajili.
Bila kitambulisho cha NIDA brother siwezi kusajili. Mpaka unisaidie kitambulisho cha NIDA ndio tutakamilisha usajili.
Oya babu, mbona kama hivyo kidoksi? Lete kwanza kuta mwenyewe lete. Achia.
Brother, hizo kazi za watu brother, mimi sina hela brother.
Oya babu, sikiliza hapo wenyewe una hela wewe ndani huko.
Ah, mlango brother, nirudishie tu laini zangu.
Alafu umesikia? Mimi hizi hela nimechukua. Hizi hela na kununua vocha na sajili laini mwenyewe. Si nyinyi mnazunguka zunguka bila sababu za mpangilio, mpogo tu. What the hell?
Brother, nirudishie vitu vyangu, hivyo sio vitu vyangu. Brother, hivyo vitu vya watu nitamwambia nini bosi brother?
Oya, sikia mwanangu. Siku ile umeniharibia vitu vyangu. Oya,
Yaani leo mi baba nakutibu. Wewe unajikuta daktari siku hizi. Yaani mwanangu mimi nikitaka kuingilia kwenye vitu vyangu naona ingilia.
Sikia familia.
Familia nani familia yako? Tulia babu.
Anapulizia pumzi ya matumaini kwa sentensi chache.
Wachuga. Wewe mimi nikuelekezaje kuhusu huyu hapa? Huyu familia unajua, kwa hiyo unategea kwamba mimi leo sipo, wewe unaishi na kidoksi, si ndio? Babu, ishi kibabeloni. Ishi katika mifumo yangu mimi na kuelekeza wewe ishi humo humo. So wewe unakeuka. Ushanisoma sijui.
Unajua mwanangu Sam, unapenda sana kuniingilia kwenye vitu vyangu. Mimi nakuangalia tu. Siku ile umeingilia kati nikanyamaza. Leo tena mwanangu umeniingilia kwenye mishe zangu. Au vipi mwanangu?
Chuga, hujui kama mimi na bodyguard. Yaani unavyotaka nataka. Na nilikuwa nakuweza, sema nilikuwa nakupa timing. Mimi kwenye kupigana kuna timing, naacha nafasi kidogo ili na wewe uonekane bondia. Umesikia?
Oya babu, mimi nakusikia nini from Sobibo unachambombea. Ningekuacha hapa wewe hizo tabu ungeimba.
Wewe Chuga. Wewe jikuta ile, jikuta ile yani ile. Mama wewe. Na wewe angalia wewe. Utakuja nikufumue kizazi japokuwa sio kwa ubaya. Mama wewe, unajikuta mtu wa Chuga, watu wa Chuga tunawajua. Hebu angalia. Yeah. I'm a man from another planet. Nyama wewe.
Ndio niletee dharau mwanangu. Mtu anashika kofia kabisa hivi mwanangu. Anajua hii bareti nimeipata wapi mwanangu? Au ndo dharau unazoleta mwanangu? Mimi nakuangalia mwanangu. Kwenye mishe zangu napenda kunifuatilia fuatilia sana. Na kuona mwanangu. Au unanidai?
Sio hivyo mzee. Mimi waga nakuelekeza kama nyama inalio kama nyama no. Mimi na kibao mimi nakufuata na kupangilia kuhusu mlevi yule. Lakini bado usikii. Sasa wewe unamkaba mlevi yule ana nini wewe? Vitu vingine vya kujiongeza bablide. So ile ndo kigaksi wewe unaishi kidoksi. Sema nini damu yangu? Mambo sijaka mengi. Wewe pita. Maana sijakatoka ibilisi hapa.
Baridi mwanangu. Tutakutana maskani.
Aisha Chogo. Vipi mamangu? Samani basi tuongee hata kidogo tu mamangu, nakuomba. Dakika moja tu. Yaani ujue mimi nimeskuti, nimezungusha kichwa mamangu. Yaani nimeskuti haswa jitafuta kweli. Ila sijawahi kuona mwanamke kama wewe. Mimi nakuomba Aisha Chogo mamangu. Tusamee aliyopita, japokuwa nilijichanganya nikakuchanganya mama. Mimi najutia hapa, yani ubongo wa moto moyo wa moto. Tafadhali nakuomba mamangu.
Sasa uchizi wako mimi unanihusu nini? Alafu kwa nini unaning'ang'ania jamani? Yaani kwa nini unaning'ang'ania eh? Mimi nishakukataa, nishakwambia siwezi kurudia matapishi kinywani mwangu. Wewe kwa nini usikii baba wewe? Yaani kwa nini unaning'ang'ania na kitu gani? Eh? Kwa nini sinacho kama ulichokuwa na kengine?
Yaani mamangu sichokujua wewe ni mwanamke wa tofauti kabisa. Vile viunofeni ulivyokuwa unanipa Aisha Chogo, mamangu. Nakuomba rudi kwangu hata kwa siku moja siku mbili, basi mmeo akija tufarakane. Please nakuomba mamangu. Tafadhali.
Hilo utajua mwenyewe, lakini mimi sitaki kwa sababu ungekuwa unalizika na mimi sawa, ungetulia na mimi. Lakini ukaona uliziki si mwanaume ndo nini, si mwenyewe nilijali, ukaamua utembee na rafiki yangu bila kujali, si ndio? Mimi I don't care, mimi sijali, nani nishakutua tayari, mimi nishakumwaga. Siwezi kukurudia. Alafu wanawake wapo kibao, unaweza kutafuta mwingine.
Rijali mama, yule alikuwa yule ni mzee wa kufosi, yani wa kufosi tena wa kufosi tena. Yule alikuwa anatafuta ushahidi eza wa kamera, wa sauti. Please nakuomba mamangu, tafadhali. Alafu sichokijua mumeo, macho yangu, macho red ended, red eyes eyes. Nimemuona guest wanatoka kama sio kunywa supu ile, walikuwa wanatoka sehemu. Macho yangu mumeo na cha utamu mke wangu. Sasa hivi unanibania, kuna nafasi gani? Kuna maana gani? Eh?
Sema walai.
Kwa hapa mbaya, ila hii na hapa. Haki ya Mungu vile waya.
Ah, sawa, mimi I don't care, sijali. Kwani mwenyewe bwana nimemchiti? Ah, hujachiti wewe, hujamchiti mkeo. Si tumechiti. Mimi mwenyewe nilifanya kwanza ni makosa, eh? Na inabidi kwa sababu naye mwenyewe kasema anaondoka anaenda kazini, kaniaga kumbe uko guest na yeye. Ngoja inabidi akirudi nikae chini niongee naye kwa sababu gani kanidanganya? Eh, kwa sababu mwenyewe nilimdanganya lakini mimi I don't care, sijali. Ila sitaki kuwa na wewe, sitaki.
Aisha Chogo mimi nataka.
Mimi sitaki.
Please mamangu nakuomba please.
Sitaki.
Ndio unaniua hivyo lakini
Eh, sitaki.
Hapa kuna kufa mtu hapa.
Tulianza kimasiala, mimasiala linatukesha. Umeona tulipoanza kama masiala masiala tu, hatimaye umekuwa wa kwangu sasa. Umeona? Mimi nilikwambia wewe unahangaika katika pepi kangu katuli. Katuli kangekupa nini kamwana mwenyeke mpamba kamekanteana, yani kimekonteana hivi kama nani mistimu chembamba kama karatasi. Wewe naye umejitamba kuwa na kale, ungechelewa. Unaona sasa wewe umeamua kuja kwa gentleman la Kisukuma, ni mwanaume la shoka. Sasa hapa mimi nataka nikufanye uwe mwanamke kabisa wa maisha. Mimi nakuoa.
Sasa mimi nataka sasa hivi tufanye hivi, yaani tufanye mapenzi yetu yaanze mwanzo, yale ya nyuma yote tuyaache.
Sijawahi kumchezea mwanamke yoyote, na wewe ndo mwanamke wa kwanza. Yaani siku ya kwanza tu tunakutana na mambo ndo yakawa pie. Na sasa hivi ni huyu naye ni nani? Mbona anatusimamia hapa kaganda kama nani anatuangalia?
Mama,
Mama yako? Mama shikamo.
Mama. Ah, huyu nani?
mama, huyu ndio yule mwanaume nilikuwa nakwambiaga.
Huyu ndio yule mwanamume aliokuwa anakuambia. Huyo mwanamume huyo. Wewe una mwanamume huyo? Yaani hata katika wanaume hayupo huyo. Labda nikwambie tu, huyu ashawahi kunitongoza mpaka mimi.
Hii wewe mama wewe usiniharibie. Nimekutongoza lini wewe? Hii jamani jamani, hii jamani mimi.
Kimya. Alafu nakwambia kitu unanibisha, nitakutia mibanzi. Na kwa Kiswahili chako cha Kisukuma si cha Kindenge yako nitakufumua sasa hivi.
Bebe aka kaongo kanatusingizia tu kametuona tumesimama hapa. Kumbe ni mama yako na nsilikuwa silichu hili. Wewe mama wewe ni champe tu. Yaani wewe siku moja mimi mwanao nataka nimuoe kabisa. Yaani mimi sitaki kucheza na watoto wa watu. Mimi nataka nimuoe. Siku unashangaa mimi naleta posa kwenu hapo, naleta ming'ombe, sijui uso wako utauweka wapi. Wewe ni champe champe.
We koma wewe, mimi sio kama mama, mshenzi wewe. Eti aka kama mama. Hapo una kiti mama mwanangu wewe. Yaani mimi najua saizi labda umeenda dukani kutafuta mazagazaga tuje tupike, unakuja vichochoroni kusimama na huyo bwana. Kwa mwanamume gani huyo? Huyo sio mwanamume kabisa, wewe anakupotezea maisha yako. Yaani huyu ni mchezeaji.
Hapana mama, huyu mwanaume wangu.
Yaani huyu mwanamume ni mchezeaji. Hebu tambua kashanitongoza mpaka mimi. Ah, ningekuwa na akili zangu pumbavu. Si angetuchanganya, angekula kuku na mayai. Ana akili huyu. Yaani huyu ni mwanamume wa kutesti tu. Huyu kila mwanamke anataka kumtesti. Yaani kama ni kila mwanamke anataka kumfanyia interview, labda nikwambie kitu. Hamna mwanaume hapa. Ah, sijui hata umempendea kitu gani. Kakushawishi na nini wewe? Maana hata mvuto wenyewe hana, hata hazi hana mwanangu. Kwa unapenda kunitia aibu.
Hii, yaani wewe ungeshukuru kwanza kupata mwanaume kama mimi, yani mtoto wako. Yaani nyewe umasikini unaenda kuondoka. Yule Asizikisi alileta fuso mbili. Mimi ninampigia babu, tunaleta fuso saba za ng'ombe, tena ming'ombe ile nyama nkole yale yenye mapembe makubwa yako hivi. Wewe nisifie kwanza, msifie mwanao, msifie mwanao kuwa na mimi. Eti pepe. Jivunieni. Eti Hamisa Mobeto. Wewe Hamisa Mobeto wa ng'ombe nyingi sasa, sio yule wa mchongo.
Sina kuuliza wewe. Hebu na tena nyumbani pumbavu wa tabia. Shit. Yaani unataka kuniletea mimba kama yule shoga yako, si ndio eh?
Hivi mama, kwanza unadhani hiyo mimba inakaaje kwa mfano? Yaani huyo rafiki yangu mwenyewe unaimsemea hiyo mimba kashaitoa.
Eh? Haya, alomfanyisha huo utundu mpaka akatoa mimba ni nani?
Atakuwa nani kama sio mimi mwalimu wake? Yaani mimi ndo fundi wa kila kitu. Yaani mimi ndo nimemfundisha kila kitu. Kashaitoa.
Tumesimama Yesu apite. Kwa hiyo mwanangu sasa hivi ushakuwa fundi wa kutoa mimba. We mkunga. Eh? Wewe nisipoangalia hata mtu akibeba mimba na wewe uwezo wa kumzalisha wewe. Haya niambie, hizo spare umezipata wapi za kumtoa mwenzio mimba? Mtoto mdogo mno wewe.
Yaani mama, mimi mtoto wa 2000 sishindwi na kitu chochote. Yaani ikitokea issue kama hiyo, mapema tu mimi natoa.
Yaani wewe mwanangu utafika mbinguni ushachoka. Nisikufiche. Yaani mtoto mdogo mno lakini una mambo mazito. Hata mimi mamako amenishinda tabia. Jamani. Sasa huku ndo kuharibiana mifuko ya uzazi. Unajua kushangaa kesho kuta unataka kubeba mimba, fuko limelegea.
Mume wangu, najua ni muda mrefu sana tumekaa hatuko sawa, nimekukosea sana, ila leo nimeona tu nije nikuombe mume wangu, tuache yote yale yaliyopita, tuanze mapya. Yaani kama kuna kitu nilikukwaza, nilikukosea, ningeomba unisamehe. Maana nikaamua leo niamke mapema, niandae hata chai unywe, ili mradi ukienda kazini uwe vizuri.
Nimefurahi. Huyu ndio Winnie wangu ambaye mimi namfahamu. Winnie ambaye anapokosea anajua kama hapa nimekosea, na anapopatia anajua kama hapa nimepatia. Msamaha wako nimeupokea. Na mimi nimekusamehe kiroho safi. Ni vile tu nilikuwa nasubiri wewe mwenyewe uone wapi umekosea na uje kujishia mbele yangu. Tena vizuri sana. Lakini nilikuwa naomba kabla mimi kunywa hiyo chai uanze kwanza kunywa wewe.
Kwa nataka kusema huwezi kunywa chai niliyokuandalia leo.
Leo umeamua kuwa romantic. Acha basi na mimi ni romantic kwa sababu mimi ni wa kiume. Alafu wataalamu wenyewe wanasema ladies first. Naomba uanze mama.
Embu acha hayo mambo. Mimi nilikuwa naomba tuanze kunywa afu akuende kazini.
Mimi sipo tayari kunywa mpaka wewe utakapokunywa hiyo chai. Endapo utaanza kunywa basi na mimi nitakunywa. Kunywa nikuone. Kwani kwa shida gani? Si unywe. Si umeandaa hiyo chai? Si wewe ndio ambaye umekaa jikoni, umepika chai, umepika nayo maandazi, si ndio? Naomba unywe kwanza.
Mama, nakupa dawa hii. Nimevunja viungo vyangu vyote afu sisi ni wale tuliochanganyikiwa. Mwenzako nishaoga makaburini mama. Nishavunja viungu mchana kweupe, watu wananiangalia hata siogopi. Na ujasiri mimi wewe, ngoja nikupe dawa kwanza afu utanishukuru na sitaki unipata mia. Nataka bwana umshike asu.
Shoga yangu, hapo kwenye dawa tusije tukapozana. Nikamwekea dawa akazima.
He?
Chonde chonde, mashoga na wajua nyi hamna dogo.
Ha, shoga bado po mlandizi. Baba hapa ni buza mama. Najua. Shogangu, hii dawa ina sharti lake hata sio makubwa.
Kwa nini?
Basi kama wewe huwezi kunywa hiyo chai, na mimi pia siwezi kuinywa. Bye.
Wewe yani mimi nakuandalia chefu.
Hebu fanya aishe bwana. Dada yangu anakolewa sana, amalizeni.
Yaani aishe vipi yani? Yaani wewe na dada yako, yani wote mimi nimewaoa nyie. Au mnabisha? Wewe hapo nakwambia. Wewe shida yako nini?
Pablo, mbona unamletea dharau hadi kakaangu?
Kwa hiyo hebu pita bwana, unanipigia kelele.
Oh, aishakwambia biashara kuja kujigandisha mtaani kwangu hiyo sihitaji. Nikwambia kabisa, bora tukutane kwenye mipagale kule asubuhi uondoke saa 11 kuja kujiamsha sasa hivi saa 4. Hivi kweli?
Sasa ndo nifukuze kama vile mbwa.
Hivyo zinakusoma kweli hiyo mtoto wa kike wewe? Nilishakwambia hapa mtaani michoresho unanishusha brandi. Yaani hapa mimi najulikana kwa wewe mtu wa kuforce, siku moja ukionyeshwa basi rizika. Wewe unaforce kila siku hadi mtaani. Ting tang cha utamu huyo hapo. Unafikiri gazeti gani ile tutakuwa tunauza mtaani? Hem, jichenge bana.
Hiyo tabia siitaki. Hiyo mwanzo na mwisho. Sitaki kabisa kudhalilishana hapa. Hata uje kuniona nafukuzwa kwako ili iweje?
Alafu huo ni ubakaji, nishakwambia. Yaani inaweza ikawa mara ya mwisho kuonana mimi na wewe. Yaani elewe hicho ninachokwambia. Jichenge mtaani kwako, yaani huduma yangu wewe unayoitaka utaipatia huko huko kwako. Nisione mbariga zako hapa kwangu.
Nataka niwape mbinu za kumpata mwanamke. Yaani ili umpate mwanamke kisawasawa, mwanamke awe kwako. Yaani aseme na afike kwako, asizungumze chochote. Kuna mbinu 5. Wanaume, nisikilizeni kwa makini wanaume. Ngoja leo nimewachanganyia humu. Wenyewe wanasema unachanganya vitu viwili, energy na nzito kwa nzito. Wanaume, kuna mbinu 5 za kumpata mwanamke. Nisikilizeni. Namba 1, hakikisha unakuwa na hela. Hakikisha unakuwa na hela mwanaume, ili umpate mwanamke kisawasawa na akusikilize. Namba 2, hakikisha unampa hela. Ukishakuwa nao unampa hela. Namba 3, hakikisha unatumia hela kwa huyo mwanamke. Wewe si una hela, mpe hela, tumia hela. Namba 4, hakikisha hela yako inatumika vizuri sana kuliko wewe unavyoitumia sana kwako, uitumie sana kwake. Hapo unampata. Na namba 5, hakikisha wewe hauna hela unaoitafuta, na hiyo hela unaoitafuta unampa mwanamke kwa ajili ya kutafuta vitu vyake. Ukizikamilisha hizo mbinu, mamaangu mwanamke umempata. Sababu mwanamke ambaye hapendi hela atatafuta mwanaume mwingine kwa ajili ya kumpa hela. Yaani hata ukiwa na mwanamke ukasema, mwanamke wangu bwana ninachompendea hapendi hela, wewe mwanaume, sifa kuu ya mwanamke kupewa hela. Hela. Atakwambia kweli anakupenda vizuri na anaweza asikuombe hela hata 100. Lakini baba ataenda kuitafuta hela sehemu nyingine, wewe atakupa upendo. Kama hutaki basi. Lakini ili mambo yawe sawa katika mahusiano ya wewe na mwanamke na heshima uipate, kuwa na hela. Kama una hela, achana na neno mapenzi, achana na neno mahusiano. Ukikwama, bora utafute hela yako siku moja, upunguze kilichojaa, kaa pembeni.
Hakutaki. Hey, ondoka zako. Cha kujisumbua shoga yangu utajua bure. Unaipenda kupendi, hisia zipo kwa yule. Hey! Make kwanza ncheke. Mwangalie domo lake. Mwisho uje kuvunjika hapo mlangoni kwa ajili ya umbea. Uvunjike wewe malaya usializika binti. Eh? Aya si aibu ile unafukuzwa maana ulijua utanikomoa, utamkomoa Aisha Chogo kutembea na ule mwanaume mwisho wa siku haya. Umempa uwechezewa ukimaliza kwenda kakuchezea mwisho wa siku huyo unaondoka na kufukuza. Hajalizika na wewe. Hauna utamu shoga yangu. Hey. Inanihusu hivyo hivyo. Umezalilika maana ulijua utanikomoa. Aibu hiyo. Jamani nimefurahi. Yaani nakwambia leo nitapika pilau kwa ajili yako wewe Sogodo. Maana ulijua kutembea na yule mwanaume utanikomoa. Kwa taarifa yako mimi sio vitu vyangu na hujanikomoa bado. Nipo na bado naendelea kutamba. Upo unafukuzwa mbele za watu hata aibu hauna shoga yangu. Utaniangalia kwa jicho lipi hilo? Hey, na bado hujasema mpaka useme umwaka.
Chogo, tunaweza kuongea kidogo?
Koma wewe, uongee na nani? Kwa uso gani wewe, sura ya 5 mstari wa 6 unanichukulia poa si ndio? Wewe usijifanya malaya wewe. Eh? Nimekuonjesha asali ukajifanya wewe sio kutulia nyuki unaruka kwenye maua mengine. Umeenda mwisho siku unaona maajabu atakuliko chogo uliona wapi? Wewe uogopi?
Sio kama hivyo. Mimi sijapenda kwamba eti niwe naye. Yule mwenyewe mtu wa kuforce nilikwambia angeweza kusababisha matatizo. Tuongee kidogo mama yangu.
Utajua mwenyewe kama mna chumvi wala mawe, hiyo sio shida zangu. Ila mimi nachojua nishavuka huko. Mimi kumrudia ex bana, mimi ni kitu nisichoweza. Mimi don't care kurudia na ex siwezi. Sio umenielewa? Na kwanza sasa hivi nataka nitulie na mwanaume wangu hapa nilipo. Namsubiri mwanaume wangu, bora hii asali nimpe wa kwangu upo. Wewe endelea hivyo na rasta zako kapo za paralyze. Nyo.
Mimi yenyewe cha utamu hajarudi, tuzindue hata mtungi kidogo mamangu.
Achana na mimi wewe. Fala wewe, malaya wewe.
Jamaa bwana, hata usafi ufanye eneo hili toka nimesafiri. Leman. Leman.
Nilikuona kama nyota angani. Wewe ulikuwa ndoto yangu,
Vipi? Mazingira yapo ovyo ovyo toka nimesafiri, hujasafisha. Eh? Vipi nao ulisafiri?
Hapana.
Sasa tatizo nini? Eh? Hebu ona maua, kuna majani yameota ndani yake. I say sijapenda. Sawa? Fanya juu chini, kesho pawe pasafi.
Sawa.
Shemeji. Habari ya siku shemeji. Karibu bwana. Hapa ndo nyumbani kwangu.
Kukupenda sio shida. Na kukupenda sio shida sana kwangu. Ila shida inakuja hivi. Utaweza kunihudumia mimi? Mimi ni mwanamke wa starehe. Napenda bata sana, napenda starehe. Alafu nikikwambia hata matumizi yangu ya siku, yani kwa siku tu huwezi. Yaani ninavyokuona hivi, huwezi ukamudu. Mimi napenda mambo ya starehe sana. Napenda kuingia kwenye party, napenda kwenda club. Yaani kila kitu kinachohusiana na starehe kwangu ndo yani kitu ndo active napenda. Alafu na kingine, si unaona kama hapa sijasuka. Kusuka tu yani mimi kwangu mimi kusuka ni 100,000 tu. Ndo msuko wangu. Alafu nasuka kwa siku hizi 2 days mimi nafumua.
Yaani wewe ni vitu vyangu kabisa. Ulichokosea ni kunielekeza mimi mwanaume majukumu yangu. Yaani mwanaume yoyote apendi kuelekezwa majukumu yake. Yaani mwanaume yoyote ukimwelekeza majukumu yake umemkosa. Mwanaume mwenye akili timamu anajua majukumu yake. Na ukimwona mwanaume ajui majukumu yake basi huyo hana akili timamu. Eh? Mimi ndo nimekutaka wewe. Kwa hiyo mimi napaswa kukuhudumia wewe, sio wewe kunielekeza namna ya kukuhudumia wewe. Unaanza kutaja sijui unataka kwenda klabu, unataka kwenda. Mimi sitaki mwanamke wa kwenda klabu, nataka mwanamke wa kuweka ndani ili anibadilishe. Kwa sababu mnapokuwa wawili, unapopata mwanamke mwenye akili ndio mwanaume naye anaonekana mwenye akili. Wewe isitoshe unaweza ukashangaa nikaacha hata pombe, lakini kwa wewe unavyopenda klabu, sijui viwanja, wewe utanifanya mimi nazidisha kunywa makreti ya bia. Unifai. Una sifa za mwanamke ninayemtaka. Mwanamke ninayemtaka nataka yeye anisaidie kunitengeneza mimi kuwa bora, so anididimize kwenye tabia ambazo mimi ninazo. Hakuna sehemu uliosema utake mwanaume mlevi, maana yake wewe ulevi wangu una shida nao, una shida na pesa yangu. Sasa wewe unanipenda mimi ama ndo unanitamani, unanitaka kwenye matamanio? Nyama wewe, toka bwana, sikutaki. Shaga hili. Wanaume, halo wanaume wenzangu. Eh bwana, kwenye kutafuta mwanamke inabidi utulize akili, kwa sababu nyumba unabomoa, ila mwanamke ubomoi ukishamweka ndani. Yaani unatafuta kimwanamke chako kidogo kidogo unakitengeneza wewe unavyotaka, kwa sababu karatasi nyeupe unachora mchoro wote, lakini ukikuta karatasi ishachorwa, kubababake kutoa mchoro uliochorwa kwenye hiyo karatasi, ngumu hiyo. Yaani ukimkuta mwanamke ndo huku kikuku huku kikuku anakuimbia nyimbo najiamini niko vizuri, yani hakuna mwanamke kama huyo. Kwa hiyo nawashauri wanaume, wenzangu, Kwenye kutafuta mwanamke, tafuta kadogo kadogo, mtengeneze, bora kuja kuharibikia huko mbele ya safari ushazeeka, kuliko ukapata gubegube likakutesa na kukunyanyasa. Mwanaume ndo kichwa, kwa hiyo kichwa kikiumba yumba, mbona maisha yameyumba yumba. Sioi, sioi ng'o mpaka nipate mwanamke sahihi. They call me Dr. Love, Dr. Feeling.
Dr. Love, wananiita Dr. Love, nikiwa na chupa mkononi, lakini
Kwa kipindi kirefu sana nimekuwa katika giza, lakini sasa nadhani huu ni wakati sahihi wa mimi kurudi kwenye mwanga. Waswahili husema ngoma ikivuma sana haikawii kupasuka, na kweli ngoma imevuma, lakini hivi sasa imefikia hatua ya kupasuka. Hivyo sina budi kuweka wazi jambo ambalo lilikuwa likinisumbua kwa muda mrefu. Mimi sio shemeji yako na wala sijawahi kuwa shemeji yako. Katika kipindi chote hicho ambacho wewe ulikuwa ukija nyumbani, ulikuwa uko na mahusiano na Mona, sidhani kama unamfahamu Mona kiundani au unajua historia yake, ni nani, ametokea wapi, anaishije. Sidhani kama unatambua yote hayo. Leo nataka nikujuze, mimi sikuwahi kuwa shemeji yako, bali mume mwenzako.
Unasemaje? Siku zote nakuja pale kwenu, unatoka kitandani unatupisha, kumbe nilikuwa nalala na mkeo, sio dada yako.
Ndio, mimi ni mume halali wa Mona, tena wa ndoa.
Hapana. Siwezi kuamini hili.
Kwa macho ya kawaida ni ngumu sana kuamini. Matendo nilikuwa nikiyafanya kwa mwanaume yeyote katika dunia hii asingeweza kufanya, lakini mimi nilifanya kwa upendo. Nilimpenda sana Mona, moyo wangu wote ulikuwa juu yake. Sikuwa tayari kumpoteza hata dakika moja, na ndio maana nilikuwa tayari kuona yote yanatokea, lakini sikuweza kumove, sikuweza kupiga hatua ya kuweza kumwacha, sikuweza. Na nilivumilia yote hayo kwa sababu nilikuwa nikilinda moyo wangu, lakini sasa imefika mwisho.
Ina maana siku zote tunaonana mimi na wewe, uwezaje kuvumilia na ukaa nayo kimya kiasi hicho eh?
Muna, Muna, Muna ni nyoka mwenye sumu kali anayekung'ata na kupuliza, akikuacha ukifa taratibu ndani bila wewe kujijua. Nimemshtukia nyoka huyo na nimemponda kichwa. Kwa sasa siko naye, nimeshaachana naye.
Hapana, siku zote wanaume tunaambianaga ukweli pasa. Kitendo cha kukaa na kitu kama hicho moyoni ni hatari. Ungeniambia mapema sana pasa, nisingekuwa na huyo dada tena, nisingeendelea naye.
Kukuambia mapema ilimaanisha ni kwamba mimi niachane na Mona, jambo ambalo sikuwa tayari kwa kipindi hicho. Kwa maana ningesema tu basi Mona angeniacha, angekuja kwako. Sikuweza kuhimili maumivu ya kumpoteza, nisingeweza.
Kweli leo nimeamini. A wife is a knife to cut or to kill your life. Hebu unaomba kujua kwa sasa unajishughulisha na nini?
Mimi nipo tu, huwa nafanya kazi za vibarua. Nadhani hiyo ndo sababu kuu ya Mona mimi kuninyanyasa na kunitesa. Ni pesa tu, wala hakuna kingine. Kwa hiyo hata ukiwa tayari, ninaweza nikafanya usafi katika hii nyumba yako.
Hapana, mimi siwezi kukupa kazi ya kupalilia uwanja hapa nyumbani kwangu. Cha kufanya kwa kitu kilichotokea baina yetu mimi na wewe, angekuwa mwanaume mwingine mwenye mawazo potofu, angekuwa ameshanifanyia kitu kibaya sana. Bwana Pasa, mimi nakuahidi, nataka nikupe kazi kwenye kampuni yangu.
Enjoy.
Sawa baby.
Si unanijua mimi sina mambo mabovu.
Kweli. Basi unavyotaka na mimi nataka.
Pablo, ni nini hiki? Mbona sielewi?
Hii? Bwana niuliza maswali gani au muoni kama huyu mchumba?
Dada, umekosea njia.
Nimepotea njia vipi kati hapa ni kwa mwanaume wangu?
Uone haya kumuita huyu ni mpenzi wako? Wewe unavyoona unalingana naye huyu? Au leo siku ya mapumziko? Binti zungumza. Kwanza yeye nani hujaniambia?
Mimi simjui, labda atakuwa amekosea nyumba, si nimekuelekeza mchumba.
Kwa umekosa wasichana wa kutoka nao mpaka utoke na mtoto kidogo, si ndio?
Simjui kweli.
Saizi ya kushika mabega. Yaani ningekuona maana. Ungetafuta lishangazi lako ungeliweka ndani ningekuwa nakulea. Sasa kati ya wewe na huyu, nani anamlea mwenzake? Ndani yenyewe tulikuwa tunasumbuana. Hivi wewe leo kukaa na mimi ndani kwa 20,000? Alafu natoka unakuja kuniletea dharau na hiki kitoto kidogo. Usi kama mdogo wangu wa shule.
Kwa hiyo umeridhika?
Nimelizika vipi Pablo? Mbona sielewi? Yaani kwa kosa gani nilolifanya mpaka unanifanyia hivi? Sawa nimekosea Pablo, lakini hukupaswa kunilipa hivi.
Wewe ulivyotoa mimba ulikuwa uone?
Chadi, kitu pekee ambacho unatakiwa ukilazimishe wewe katika maisha yako ni mafanikio yako, lakini sio mahusiano. Japokuwa maisha bila mahusiano, maisha hayakamiliki, lakini tukiwekeza kwenye mahusiano kuliko maisha yenyewe, hatuwezi kuyafanikisha hayo hayo mahusiano. Kwa hiyo lazima tutengeneze nafasi kubwa sana kwenye maisha ili tuyatengeneze hayo mahusiano. Tayari umeshaona dosari za mkeo, umeshaona matatizo marefu ya mkeo. Ukishindwa kuyatatua, fanya maamuzi. Chadi, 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 kuna tofauti kubwa sana kati ya kupendwa na kuhitajika. Hivi vitu viwili tofauti. Anayekupenda atakupenda katika maisha yake yote. Anayekuhitaji atakuhitaji kwenye maisha yake yote, lakini kwa sababu ya kitu.
Mimi nimekuelewa na nimekusikiliza kwa makini sana. Lakini katika maongezi yako yote hamna sehemu ambayo umeniambia mimi au umenishauri nifanye nini. Nitumie njia gani kutoka katika ile ambayo nipo nayo sasa hivi.
Katika kitu naogopa kumshauri mtu kwenye mahusiano, kwa sababu mimi naweza nikakushauri leo kwenye mahusiano yako ili nitengeneze daraja liwe daraja kamili, lakini katika kutengeneza kitu kilichoharibika lazima ubomoe. Sasa naweza nikabomoa, wewe ukanizunguka ukaenda kurekebisha ukiamini kwamba hiki kitu kiko sawa. Hapo ndo tatizo linapotokea. Wewe unaendelea kuwa na mtu ambaye unahisi yuko sawa, alafu mwisho wa siku yanatokea matatizo makubwa na kuja kuonekana mimi mbea, mnafiki, chizi. Sitaki.
Mume wangu, nakuomba ndani mara moja.
Wanawake bwana, binti, kwenye kikao cha wanaume wanawake hawahitajiki.
He, wewe naye vipi kuingilia mahusiano ya watu? Unajua nataka nipe nini wewe?
Chadi, kafanye kinachotakiwa wewe ukitoe, ila angalia, kuna tofauti kubwa sana kati ya 11 na 1, ila ukiziweka zote inakuwa 11 1.
Basi sawa ndugu yangu. Nahisi kesho tutaongea vizuri.
Mimi ni Dr. Love, macho yao yananitafuta, hata kama nateleza barabarani, nasimama, nasikiliza, nawashika mabega, nawaambia huo sio mwisho wa hadithi. Kijana mmoja anabana kifua, anasema hataki tena kuishi, alienda na rafiki yangu, sasa mimi ni nani tena mzee?
Konda, macho yamekauka, aliahidi wapete kapewa hadi tupu. Kijana mwingine anatikisa mguu, hasira kwako, anasema sitawahi tena, lakini macho yanabubujika, unapumua kwa kina.
Dr. Love, nimeachwa. Yaani Pablo vitendo anavyovionyesha sasa hivi ni dhahiri kwamba ameniacha. Kila siku anaingiza wanawake ndani.
Ndivyo walivyo wanaume. Mwanaume ikifikia wakati anataka kuachana na wewe, kitu cha kwanza anachokifanya anatafuta wanawake wengi ili akudhihirishie kwamba hakutaki. Wanaume ndo walivyo, wakichoka wanachoka moja kwa moja. Na haya makosa umeyasababisha wewe mwenyewe. Nilikaa nikazungumza na Pablo, akasema kwamba kosa ulilofanya la wewe kuitoa mimba yake, ikiwa yeye alikwambia usitoe mimba yake, wewe uliwasikiliza wanawake wenzio ambao ni vipofu, ukashindwa kumsikiliza yule ambaye sio kipofu atakayekuonyesha mwanga wewe kuona mbele, ila wewe ukamsikiliza kipofu mwenzio. Sasa matokeo ya kumsikiliza kipofu, wote mmedondoka. Makosa makubwa sana. Mwanaume anatakiwa asikilizwe kwenye maamuzi yake, kwenye vitu vyake. Sifa kuu ya mwanaume kwa mwanamke, ili uishi na mwanaume wako vizuri, unatakiwa umsikilize na kumtii. Jukumu la mwanamke kila siku nakwambia ni kutii. Jukumu la mwanaume ni kuonyesha upendo kwako, lakini wewe umefanya vitu tofauti. Kwa hiyo hana kosa, hana baya. Waswahili wanasema hana baya. Pablo yuko sawa, yuko vizuri sana, kwa sababu wewe ulimkosea. Kwa nini utoe mimba yake ikiwa wewe bado unataka mimba yake kwako? Vitu viko kiunoni, anavitoa anaviweka tumboni kwako, wewe unavitoa. Kwa hiyo yuko sawa, hana baya. Hayo ndo matokeo. Umelemba mwandiko kwenye daftari la msiba, matokeo ndo hayo hayo. Kwa hiyo ishi nayo. Cha kukushauri tu, katafute mahusiano mengine mapya, lakini usifanye kosa la kutoa mimba. Kwanza kutoa mimba umkosei binadamu, unamkosea Mungu. Mungu kaeka kitu kwenye tumbo lako afu unatoa, si makosa? Kwa hiyo hapo una kazi ya kutubu kwa Mungu wako kabla ya kutubu kwa Pablo. Nyama we, makosa umeshayafanya, unatoaje mimba? Yaani mimi nihangaike we, mabeki choo afu utoe.
Mnachojenga rohoni ndicho kinawaponyesha. Dr. Love, wanakudharau, lakini macho yako yanaona machungu yao. Dr. Love, shujaa bila taji, unatembea.
Mr. Pasa, nashukuru sana kwa ujio wako. Ila kwa leo tunaahirisha zoezi la wewe kuja ofisini kwa sababu mavazi uliokuja nao sio ya kiofisi actually. Kwa hiyo nataka nifanye utaratibu wa kukupa pesa kidogo ili uweze kwenda kununua nguo kwa ajili ya kuja nazo ofisini.
Mimi ndugu yangu nikushukuru sana. Unajua katika maisha ni watu wachache sana wenye moyo kama wa kwako. Licha ya yote ambayo ametokea, bado umekuwa na moyo mmoja wa kutaka kunisaidia na kunikomoa katika hali hii niliyokuwa nayo kwenda katika hali nyingine. Kusema kweli, mimi binafsi sina cha kukulipa zaidi ya kumshukuru Mungu na kukuombea ili uzidi kufanikiwa. Umekuwa ni kama taa kwenye maisha yangu. Tulianza katika wakati mbaya, nilikuwa nikikuchukia sana. Lakini nimekuja kugundua wala halikuwa kosa lako, kwa sababu ulikuwa hujui. Ila mimi ndo nilikuwa na makosa kwa sababu nilishindwa kusema kwa wakati. Nashukuru Mungu baada ya kujua pia umekuwa na moyo wa kutaka kunisaidia. Barikiwe sana bosi wangu.
Haina neno. Ila labda nikupe ndondoo kidogo. Kitengo ambacho nakuweka pale ofisini utakuwa mapokezi. Kuna dada mmoja pale utakuwa naye kwa mtakuwa watu wawili pale. Nadhani ile sehemu inakufaa. Sasa inabidi uwe smart muda wote. Ngoja nikupatie kiasi cha pesa ili ukafanye shopping ya nguo kwa ajili hii hapa.
Mbona nyingi sana bosi?
Haina neno, haina neno.
Hii yote ya kwangu?
Chukua tu, haina neno. Kafanye shopping ya nguo nzuri kwa ajili ya ofisini.
Mimi nakupenda sana. Maisha yote yale unayoishi wewe, mimi nimeridhika na nakuhitaji.
Yaani demu umetumwa umeagizwa. Mbona Tomaso qualification? Yaani unakuja tu from nowhere eti Samu, oh mimi jinsi gani mazingira kibadeko oya mimi siandapi mapenzi unavyoniona hapa. Mimi yangu nakula mbushi, nakula bange na moka. Susha nsoma hapa yenyewe. Mimi nishakuwa kwenye mahusiano nishaumizwa mimi. Umeona? Nishaumizwa ndio maana sasa hivi unavyoniona ile mapenzi mimi na mapenzi tofauti yani. So unahangaika hangaika kama umevaa chupi mbichi. Alafu
Kivyovyote vile nakubali matusi yako, nimevaa chupi mbichi sawa, ila mimi nakuhitaji na nakupenda, naomba unikubalie.
wewe mchumba mbona zidi kuniaminisha yani? Yaani bado tu yani mimi nakuelekeza pengine wewe bado tunazidi kuforce. Wewe vipi? Mbona chamba usema dogi?
Ha! Sam. Vipi hapa? Naona kama upo kwenye mchakato wa kufumua kizazi.
Mimi mchumba kaja tu anaanza kuniambia tu sijui mimi I'm falling love, sijui maisha yote mimi nataka kuishi naye ataishi hivyo hivyo. Ndio maana hapa namsikiliza, afu unajua mwenyewe station niliyopitia unajua. Kwa hiyo mimi namsikiliza hapa anachotaka kusema kitu gani.
Huyu yuko tayari kuishi maisha yote huyu. Ha! Mchina. Mchina. Mchina, wewe ulisema bila laki ya kusuka sijui ni nani. Haya, leo hii tena uishi maisha yoyote wewe, uishi maisha yoyote wewe.
Kwani wewe kaka unanijua mimi?
Nakujua kimanga manga, yani nakujua mpaka nakujua tena. Baba, huyu nilimtongoza akanipa vipengele 100 kwamba yeye hawezi kuishi na mtu ambaye hajui majukumu yake. Sam, nakujua ndugu yangu, kipato chako wewe kigumu, hali ngumu, wali mende mboga funza, naielewa hali yako. Huyu sio mwanamke sahihi kwako. Sio mwanamke sahihi kwako. Ya heri ya shati bovu kuliko mgongo wazi. Hapa hakuna mwanamke hapa. Tuliza akili yako kutafuta mwanamke. Wanawake wa siku hizi wajifanya wako tayari kwa lolote, ila lolote likitokea ndo wanakuonyesha lolote linakuwaje. Hamna mwanamke hapa. Hakuna mwanamke hapa. Usiharakie kumeza, kutafuna kuna anoga.
Sam, hebu achana naye bana. Mimi nakupenda wewe.
Koma we, unampenda nani bwana we? Muongo bwana, unampenda vipi? Unampenda unataka kumpendelea. Wewe wanawake wa siku hizi wanajua neno kupenda. Nyewe mnajua kupenda nyie? Toka bwana we. Mwangalie. Yeah! We bwana wewe Samuel, kitulize. Huo moyo wako unabidi utulie kweli kweli kwenye kutafuta mwanamke sahihi. Mwenyewe unasema tayari umeshajeruhiwa katika moyo wako. Sasa ukijeruhiwa kwenye moyo wako unatakiwa utulize akili yako ili kupata kile kilichokuwa bora. Bora ya kitu hakipatikani kwa wepesi. Unatakiwa utulize ndonga. Kama unavyotuliza ndonga kwenye sehemu nyingine, ndivyo unavyotakiwa utulize ndonga kwenye kutafuta mwanamke sahihi. Mapenzi ni hisia thabiti inayotoka ndani ya moyo na inaambukiza moyo, inaenda kwenye moyo mwingine. Utulize moyo wako kwenye kuambukiza hiyo hisia yako, kuipeleka hisia sehemu nyingine. Wanawake, especially wanawake wa siku hizi, anaweza kukubalia kufanya chochote kile unachokitaka, ila usipate lolote ile unaolitaka. Wanaume tunatamani alafu tunapenda. Mwanamke anapenda alafu anapendelea. Na ndio maana mwanamke anaweza kumpa mwanaume yote chochote, ila mwanaume anampa mwanamke chochote kwa ajili ya lengo lake ili kupata chochote. Tuliza akili kwenye kutafuta mwanamke sahihi. Usitumie ubongo ambao unaleta hisia ya mapenzi. Tumia akili. Nyama we. Tafuta sahihi kwenye usahihi.
Vitoto vya Kizalamu hivi yani unapanga nako saa 2 mpaka saa hivi. Nanichomesha mahindi tu. Mama umemwacha peke yake.
Nimetoroka huko.
Wewe ni mtaalamu. Ndio maana mimi nakukubali wewe. Yaani sasa hivi wewe umeshalowea kwangu. Ondoke zetu.
Chogo. Aisha baby. Oh wow, baby baby. Wow, njoo njoo njoo. Come to daddy. Umeshaniona baba amerudi, furahia. Njoo basi mama. Hebu njoo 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 mke wangu.
Sogea huko. Pishe mimi, liangalie kwanza lilivyokuwa. Kama kifaru nyoo. Hivyo unanichukuliaje wewe? Unanichukulia poa eh? Kwa hiyo baada ya wiki nzima kukaa gesti, leo ndio umeamua urudi nyumbani kwa Aisha Chogo. Wakati wewe unaondoka na yule mwenzio ule mjusi naye akaondoka akajifanya ondoka kwao siku na msiba bibi yake. Kumbe lenu moja mlikuwa mnaenda kukutana juu kwa juu. Sasa kwa taarifa yako habari mimi nimezipata. Kuna mtu huyo special amewaona gesti. Kwani mlikuwa mnafanya kwa siri? Si mlikuwa mnajiachia?
Ah, jamani Chogo cha utamu, mimi cha utamu jamani. Wakati naondoka Chogo si cha utamu nilimwacha hapa. Ai, imekuwaje leo hii mimi niko na cha utamu? Na wakati nilikuwa kabisa mimi naenda kazini na nimesafiri kikazi. Wewe ndio uliyepanga hizi nguo mpaka nasafiri, naondoka na kupigia simu. Eh? Leo hii narudi tena unaniambia nilikuwa na cha utamu. Mimi na cha utamu wapi na wapi mke wangu? Lini ulinisikia wapi? Uliniona mimi na date na cha utamu? Jamani, kweli dunia sio mbaya. Wabaya wa ulimwengu. Binadamu ndo wabaya. Mke wangu wanatuchonganisha. Au ni binadamu waje hao wanaongea tu. Mimi siwezi yani siwezi hata kukusaliti mke wangu nikatembea na cha utamu. Mtazame kwanza anakuzidi nini? Jitazame jinsi ulivyokuwa mzuri mwanamke mwenye rangi moja mjini.
Hebu acha unafiki wako wewe. Nenda huko mwangalie. Sasa kwa taarifa yako, si umerudi leo hii? Tumalizane baba. Yaani leo nataka nijue mbivu zipi na mbichi zipi.
Mungu naomba unitie nguvu. Kumbe mtoto anajifanya ameshakuwa sasa hivi. Sasa mlipolalia ndipo nilipoamkia. Manyakenda umeavagaa, umeatimba, umeakanyaga. Na kama kuyakanyaga umekanyaga kinyesi, sio tope.